Yo, mambo vipi? JahSon kama kawaida. Nowadays watu huwa wanaishi maisha ya kuimpress watu. Yeah. Maisha yale ambayo anaonekana katika, tuseme kama ni katika mtandao, na yale maisha ambayo anaishi real, tuseme kama nyumbani, ni totally different. Unaweza pata mtu kwa mtandao anaonekana ni matawi ya juu kabisa, yani ni mtu high class, lakini in the real sense jamaa anakapitia, unaona. So watu wana fake sana life ili kuimpress watu wengine, mpaka wanaenda wana modify miili yao ili muonekano wao uonekane mzuri, unaona yani hajiamini yeye mwenyewe ule muonekano wake Mwenyezi Mungu aliompatia, anaenda anaongeza kama ni sehemu nyingine, ili akivaa nguo fulani hivi watu wamuone yuko sawa, lakini in the real sense anafanya tu vile ili kuimpress watu, alafu baadaye kuna vitu ambavyo yeye mwenyewe anapitia chini ya maji kwa kuimpress watu. Kuna jamaa mmoja mashuhuri sana ya alipatikana na kisanga kama hicho sababu ya kutaka kuimpress mtu. Naona huyo jamaa alikuwa na msichana, alikuwa na rafiki wa kisichana. Sasa siku hiyo walikuwa wamepanga waende wa have fun, wakajienjoy kabisa, pige bata, wa enjoy life. Sasa huyo jamaa akabook one of the best hotels, one of the best hotel katika hayo maeneo, akabook kabisa, akaenda sasa, akatulia ili kumsubiri yule partner wake ambao walikuwa wamepanga wakutane siku hiyo. Unaona? Sasa katika ile hali ya kumsubiri yule partner wake, yani jamaa alitumia hizi tembe za kuongeza nguvu ya booster hizi za kufanya mtu aperform extraordinary. Jamaa yani alikuwa hajiamini, ikabidi ndio atumie hizo tembe. Yule partner wake hajafika kwa ile hoteli, so huyo jamaa akameza hizo tembe za booster kujitayarisha, yani kujimarinate akimsubiri yule partner wake. Aya, sasa unfortunately yule partner akachukua muda mrefu kufika pale hotelini, ile dawa ikamlemea, unaona, ambapo ilimzidia mpaka ikafikia sasa jamaa aitiwe medical personnel, watu waje wamwangalie huyu jamaa ako na shida gani. Hapo hapo ndo ilibidi wajua hao watu mashuhuri wako na wale security officers wao, wale ma aides, wale watu wa kuwasaidia kama kuna kitu fulani kinaendelea. Ilibidi jamaa wa intervene na waje wamuokoe pale, sababu jamaa sasa zile dawa zilikuwa zimemlemea na yeye alikuwa amemeza ili aje afurahishe partner wake, lakini ika turn out kuwa disaster. So ukiishi ili kuimpress watu, unataka uonekane unaweza fanya vitu fulani ambavyo sio kweli unaweza vifanya ukiwa in your sober mood, baada ya muda vinaweza kukuletea shida. Watu waache kupretend ama kutaka kufanya vitu ambavyo viko Kando na uwezo wao wa kawaida, eh. So tujifunze kujikubali venye tuko, tusifanye vitu ambavyo ati vitafanya tuonekane sisi ni watu wa matawi ya juu, lakini in the real sense uwezo wetu uko chini. Naona. Until next time, peace.